Ladies and gentlemen, ndugu zetu wa Yes No wazungu mliomchagua Trump huwa mnasema hivyo. Sisi Waswahili tunasema mabibi na mabwana, brothers and sisters. Nina habari njema kwenu. As you know, tarehe 8 ya mwezi Novemba mwaka 2024 itakuwa ni siku ya Ijumaa, na maanisha kesho kutwa zitatangazwa rasmi sasa nominations za tuzo kubwa kabisa duniani, naongelea tuzo za Grammy. Kwa hiyo nominations zitatangazwa siku ya kesho kutwa Novemba 8, siku ya Ijumaa. Mbivu na mbichi zitajulikana. Habari njema ni kwamba unaweza kushuhudia tukio hilo live kabisa kupitia akaunti yangu ya mtandao wa Onasasa, kupitia akaunti ya Middle Simba ya mtandao wa Onasasa. Are you there? Yani tukio hilo litakuwa live kabisa kwenye akaunti yangu ya mtandao wa Onasasa. Kwa hiyo kama unataka kushuhudia msanii wetu kutokea hapa nchini Tanzania, na iona hiyo dalili ya msanii wetu kutokea hapa nchini Tanzania Diamond anaweza akachaguliwa akawa miongoni mwa wale nominees kwenye tuzo hizo za Grammy. Itakuwa ni historia imeandikwa kwa mara ya kwanza msanii kutoka nchini Tanzania kuchaguliwa kuwania tuzo za Grammy. Yani hapo ni anapata nomination bila kupitia mgongo wa mtu, yeye mwenyewe. So huenda kwa Masava ikawa nominated. So ili kushuhudia tukio hilo live kabisa bila chenga, as I told before, litakuwa live kwenye akaunti yangu ya mtandao wa Unasasa. Kitu ambacho inabidi ukifanye ni kimoja tu, ingia Play Store au App Store, install app ya Unasasa. We search tu pale Unasasa itakuja, then install, alafu fungua account. Ukishafungua account, search Middle Simba, follow account yangu ya Middle Simba, alafu kaa hapo kwa kutulia. Kesho kutwa utashuhudia tukio hilo live kabisa bila chenga kupitia akaunti yangu ya mtandao wa Unasasa. Na naomba tuombe dua msanii wetu achaguliwe kwenye tuzo hizo. Mr. MIDDL Middle Simba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.